In a world where sound creates life.
Mambo Mseto.
In a place where life must be unique.
Radio Citizen, Radio Citizen.
There can be only one.
Mambo Mseto.
Na sauti, utunzi, kipaji cha ajabu na mambo mengine mengi ambayo naamini kwamba leo Wakenya wataweza kuyafaidi kupitia kwenye Mseto.
Kweli kweli. Nashukuru kabisa. Asanteni kwa kunialika hapa kwenu leo.
Alright.
Nashukuru.
Okay. Dadangu karibu sana.
Asante sana.
Maxyn.
Yes.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Vocals nazo? Hey.
Najaribu tu.
Hata yani kuimba, yani unajielewa sana. Inanifurahisha.
Asante.
Napenda utamu uliongeza katika wimbo ambao mmeufanya pamoja.
Nashukuru sana.
It's an amazing piece of work ambayo utaweza kuisikiliza baadaye.
Thank you.
Kabla hajaanza mahojiano, mimi nitakuchangamsha kidogo. Tufanye hesabu ya haraka haraka. Okello Max.
Niambie.
4 mara 8.
4 mara 8. Mama yangu. 24.
4 mara 8.
Mara 8 si mara 4. Oh, mara 8 mama yangu. Hapo itakuwa 40 na hesabu mimi sikubarikiwa kujua mambo ya hesabu. Hapo nitakuwa nimeanguka ngaku ngaku. 4.
4 times 8, 32.
Mimi sasa kwa kichwa naona napiga 8 times 8. Haya, patie rahisi za 1 plus 2.
Hapo tushatoka.
Aha. Hebu mjaribu huyu mwenzangu.
Wacha tuje kwako dadangu. Women rep wetu ni nani? Nairobi.
Women rep. Oh my God. Women rep.
Kimeumana.
Passaris.
Au sijali, jaribu, unaweza ukajaribu pia.
Esther Passaris.
Naona unajitahidi sana. Naona unajitahidi sana. Hiyo ni tu ni katika kuwachangamsha, ila ni vizuri pia watu waweze kuwafahamu nyie kama nyie. But this time sio kujitambulisha tu, bali tungependa kuweza kufahamu sasa kuhusiana na Maxyn. Unajua, kwa mtu ambaye ndio kwanza anakusikiliza, lipi ambalo tunafaa kufahamu kuhusu?
Kwa majina naitwa Maxyn Stephanie Mukolwe. Mimi nimezaliwa Nairobi. Na nimegrow Nairobi.
Aha.
Na
Hiyo music.
nini ingine mnataka kujua? Okay, musical journey, nilianza mziki nikiwa high school. Nilikuwa CU. Yes, nilikuwa CU leader and nilikuwa pia na lead praise and worship kwa CU.
Okay.
So hapo ndo nilianzia, naweza sema. After hapo nikaanza kujifunza kucompose
Okay.
nyimbo. So after high school nika join kanisa.
Aha.
Yeah, nilikuwa naenda Mavuno Church.
Aha.
And then nikakuwa pia hapo nikakuwa praise and worship leader.
Mkristo sana.
Yes, so mimi nilianzia kanisani.
Aha. Aha.
So after hapo mimi nilikuwa napenda sana love songs.
Yeah. Okay.
Yeah, nilikuwa napenda sana love songs.
Aha.
So nikapatana na producer. Kuna siku kulikuwa na competition kanisani ya kuimba, lakini sikuweza kucompete kwa sababu nilikuwa kwa praise and worship team.
Yeah. Aha. Okay.
So wale walikuwa na compete walikuwa watoto wa kanisa just so watu wakacompete hapo and then wakachaguliwa, wale walichaguliwa wakapata recording deal.
Sasa secular. Watu aha. Aha.
Lakini mimi huo producer ni producer anajulikana, producer Motive.
Aha.
Yeah, hapo ndo nilimjua. So akaniita studio.
Aha.
Kuniita studio akaniambia nijaribu kuimba.
Aha.
So that was my first experience ya kurecord kwa studio.
Aha. Kwa motive sasa.
Kwa Motive, yes. So na at that time
Yeah.
nilikuwa na undergo heartbreak.
Oh.
Yeah. Hiyo time, yeah.
Jamaa alikuvunja moyo.
Ndio.
Alikuvunjaje moyo? Ulimpata na tukio?
Sikumpata. Huyo jamaa alikuwa rafiki yangu.
Aha.
So mimi nilimchukulia kama rafiki.
Boyfriend now.
No, just a friend.
Oh, sio heartbreak ya mapenzi?
Si, wacha nikupigie story.
Tupeleke pole pole.
So
Okello.
alikuwa rafiki yangu. So mimi nilikuwa nime friend zone. Yeah. Lakini kumbe alikuwa na feelings.
So mimi nilikuwa nakuja namlilia, nilikuwa napenda someone else, but huyo mtu hakuwa serious. Hakuwa serious na mimi. Lakini sasa
Friend.
nilikuwa naenda na seek for advices from him. Because nilikuwa najua huyu ni best friend yangu, so we can talk anything, we can share anything.
Yeah.
So nilikuwa namwambia namlilia, lakini kumbe yeye ako na feelings towards me, but hakuwa ananiambia.
Ah. Wakati una lean on his shoulders, feelings zilikuwa zinaingia.
Yeah. Because anytime namwambia nimehurtiwa, mtu ameni heartbreak, ananiambia, "Ah, mimi ushinda nimekuambia achana na huo mtu usikie." So yeah, so ika happen ndio niende studio. I think tulikosana, kuna vile tulikosana, sikumbuki ilikuwa nini haswa, lakini tulikosana, akaacha kuniongelesha.
Okay.
So hiyo time, hiyo period yote ameacha kuniongelesha, I think feelings zika develop from there.
Kwako.
Yes. So
Ah. Ukaanza kumiss.
ile absence ikaanza. So nika feel niko in love. But then sasa haniongeleshi, siwezi jiexpress kwake, siwezi mwambia vile na feel. Yeah, na imagine tunaenda kanisa moja, tunapitana.
We, kanisani kuna kuwaga na mambo aisee.
Tunaenda kanisa moja, tunapitana tu kama hatujuani.
We.
Sasa si ndio nikaenda, ikahappen nikaenda studio kwa Motive. Sasa nikaambiwa uko na idea, sikuwa na idea by then. Sasa ndo nikaekewa, okay, first of all mi napenda reggae. Napenda reggae music. So nikaekewa rhythm fulani. So kuwekewa rhythm, idea ikakuja tu ya hiyo story.
Ukaimbaje? Tupe picha.
Okay, naweza kumbuka. Baby, I understand that you don't love me anymore. I know I did the things that made you walk out of the door. Your lover don't deserve it, but we can work something out. I think nakumbuka kutoka hapo.
Wow. Wow.
Imemfikia wewe, hiyo lazima imemfikia.
Ishamfikia.
Iko wapi?
Hey! Ikawa nyimbo hiyo sasa.
Ikawa nyimbo na nilikuwa na record nikilia, jamani.
Oh, for real?
Nilikuwa nalia.
It was, yani ilikuwa inatoka kwa heart.
Ilikuwa inatoka from the heart.
Freestyle ama written?
Freestyle, sikuandika. Na sijaifanya freestyle before, so ilitoka moyoni, yeah.
Hey. But ilitoka moyoni. Wow. So, hey, huyo ambaye ulikuwa unamwimbia baadaye alikuja akaingia kwenye box.
Baadaye akuingia box.
Ulikuja kumfuata ukamwambia bwana, this is for you. Did you tell him that this is
No, actually nilitumia marafiki zake. I think wakamtumia. So unajua pia alikuwa na play hard to get.
Did he come into
Alijaribu, lakini by the time anajaribu pia mimi nilikuwa nisha move on.
Ah. Kwa hiyo you guys, like, you didn't end up together?
Yeah, like no.
So right now kuna mtu mwingine tofauti kabisa?
Yes. Hiyo ilikuwa kitambo.
Ah.
Nimefanya love song. God is love. Okay? So tunaimba about mapenzi. So siwezi kuja niimbie mzee wangu wa nyumba, nimwimbie hey, Bwana Yesu sijui nini. You know, siwezi, lazima nijiexpress with a lot of nimdekeze, yeah.
Oh, mpenzi wako lazima umwimbie. True. Kweli.
So that is why wait, after that 2013 nikaendelea kufanya tu nyimbo.
Kweli. Yeah.
Nikafanya tena na ndugu ya Daddy Owen mwingine anaitwa Sledge.
Yeah.
Nikaendelea tu, in 2014 nikaitwa Jumbo Sound Records na Teddy B. Nikafanya 2 songs from there, and then I took a break because by that time unajua ndio nifanye gospel ni ile watu walinichocha kwa kanisa, plus pia pastor kwa like unafaa ufanye nyimbo za kumtukuza Mungu.
Okay.
But mimi nilikuwa na feel nataka kujiexpress tu. Sikuwa ati nataka niwekwe kwa that ka box.
Yeah. Kwa box.
Nilikuwa nataka nifanye wimbo vile mimi nataka, vile mimi na feel. So nikachukua break ya muda kiasi. But nilikuwa na record.
Okay.
Nimefanya a few rhythms.
Yeah.
Kuna ile nilifanya na Gravity Band.
Yeah.
Kuna zingine nimefanya na Shamir.
Okay.
Yeah, so nilifanya but sijaweka kwa mtandao bado.
Ah. Ah, okay.
'Cause bado sikuwa serious.
Ah.
Kwa sababu hapo nilifanya, kuna moja ilikuwa gospel, kuna ingine ilikuwa love song, but siku push as much.
Okay. Aha.
But then sasa this year ndio, actually no, last year ndio nikaamua nirudi studio sasa.
Good stuff.
Yeah.
Sasa huyu Okello Max ulimtoa wapi?
Yes. Okello Max nilimtoa pale Instagram.
So ah.
Yes. So kuna rafiki yangu fulani alipost wimbo yake Nakufa on WhatsApp. So mi nikaona ilinifurahisha sana. Ilinifurahisha sana hiyo song.
Uh-huh.
Unajua inafurahisha, si ndio?
Inafurahisha. Eh?
Ni kali.
Yeye utapata baba babangu anaimba nakufa, shinda baba uta gani?
So nikaingia pale Instagram.
Eh?
Mimi by the way sijaifanya challenge. That was the first song nilifanya challenge.
Eti.
Yes. That was the first one 'cause
Alhamdulillah.
Wow.
iliniingia ile kabisa.
So ulimapproach kwa DM ama simu?
Ilinifurahisha. Kwa DM, si ndio? Yeah, nilituma ile nilirecord
Yes, ile mtu akikutag
Oh.
yeah, inakuja automatically.
inakuja automatically kwa DM.
So we ulipomsikia ama ulipomwona kwenye DM yako, how did it go? How did you flow katika mawasiliano yenu?
Hata tu kuongea sana actually. Ale ile unajua tu mimi tangu nitoe huo wimbo nimepata tags nyingi, unapata mtu amefanya challenge nini. So kama kuna mention yoyote, mimi kazi yangu ni kureshare tu. Na reshare tu na namwambia tu asante kwa kushare, nashukuru.
Oh.
Na iachia hapo.
Iliishia hapo.
Iliishia hapo. Iliishia hapo kabisa.
Aha.
Hakukuwa na chochote tena kiliendelea. Sasa baadaye ndo sasa hiyo Tamu Sana ifanyike.
Aha. Eh.
Sasa ndio sasa nikatafutwa, hapana, nikatafutwa na huyu mzito hapo nyuma unamuona manager mwenyewe, general mwenyewe.
Ah, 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 manager. Oh. Sasa alikuja through management yako ya uko chini ya Sol Generation, right?
Manager.
Hauko?
Siko chini ya Sol Generation. Watu wanadhania hivyo lakini sio.
Yeah, that's what everyone believes.
Yeah, but sio.
Wewe hauko chini ya Sol Generation.
Hapana, mimi msanii kivyangu, niko na management yangu mwenyewe tu kivyangu. Mimi ndio boss, mimi ndio CEO.
Eh. Okay.
So ndo management yake kanitafuta, ndo sasa tukaingia, akaniambia utanitumia track. Mimi mara nyingi huwa napenda nikitumiwa naisikiza, kama nitaipenda nitafanya mambo, kama siipendi nitatafuta tu excuse fulani. Niseme samahani kwa sasa nimeshikika nini nini ama but hii nakwambia, nimefanya mara kadhaa, sitakuwa hapana, sijai tafutwa na wasanii wakubwa.
Yeah. Ushaifanya hivyo? Ushaifanyia wasanii wengine? Wasanii wakubwa? So mkaingia studio mkafanya hii janga kubwa hili. Bonge la ngoma.
Nilitumia, nakwambia siku ngoja, nilisikia tu hivi nikasikia sasa alikuwa amesha voice part yake. Nilichukua kalamu huo huo muda nikaandika mambo yangu huo muda. Ngoma ilikuwa tamu kweli, ni tamu sana. Alafu sikia ngoma inaitwa Tamu Sana.
Ah, hii ngoma kali.
Ai, niliandika immediately.
Eh?
Immediately. Nikasema hii lazima iende.
Alafu unajua Maxyn mwenyewe vocals. Oof. Hey!
Unasikia watu wanatufananisha na Koffi Olomide na yule Dem Cindy.
Na Cindy. Yeah.
Umeona eh?
Watu wanasema hii ngoma inanipatia vibes za Cindy na Koffi.
Eh.
Ile sasa mimi sina ile sauti ya uzito ya Koffi, lakini hapo hapo tunaipeleka.
Ah, mama. Aisa, hii ngoma ni tamu sana. Ningependa msikilizaji aisikilize. Tamu sana.